Zangu waandishi wa habari, jukumu langu kubwa ambalo nimeletwa nalo hapo mbele ni kuhakikisha viongozi wetu wanakwenda kutimiza hayo makabidhiano. SportPesa kutoa hiyo hundi ya ile pesa mlikuwa mnaitamka, ni vyema mkaiweka kwa nusu bilioni. Sema milioni 500 mtu anaweza asielewe haraka haraka. Leo Yanga tunakwenda kupata nusu bilioni kutoka SportPesa. Na sisi Young Africans tunakwenda kuwakabidhi SportPesa mataji ambayo tumeyashinda msimu huu, ligi kuu na kombe la CRDB Federation Cup. SportPesa ni mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, na msimu unaokuja Young Africans inaipeleka SportPesa kwenye level kubwa za kimataifa. Kama kuna kampuni ya ubashiri itakayo shine Africa next season ni SportPesa, kwa sababu Young Africans iko huko.
Disconnected.
Disconnected. Kampuni pekee ya ubashiri ambayo tutakuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa ni SportPesa. Zingine zina njia yao huko. Nichukue fursa hii sasa kuomba viongozi wetu kwenda kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa hiyo hundi, lakini pia na Young Africans kukabidhi kombe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tungependa mgeuze na nyie kamera zenu tuelekee kwenye eneo ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya hili zoezi. Viongozi, okay. Tumia upande ule waandishi kwa
Kama tulivyokuwa tumesimama wakati wote, tuendelee kusimama tukiwa thabiti sana, wala tusishituke na kelele za watu ambao kwa namna moja au nyingine wanajaribu kudestabilize uongozi, wanajaribu kudestabilize wachezaji wetu au kudestabilize na kuwa corrupt mind zao, kwa sababu ukiangalia leo kwenye Instagram kila mtu amekuwa ni msemaji wa Yanga, sio Ally Kamwe peke yake. Sasa hivi wasemaji wa Yanga wako wengi sana, wanazungumzia mchezaji huyu anaondoka, mchezaji yule sio anafanya hivi, anasajili huyu, anasajili yule. Tungependa kuambia mimi nakaa kwenye bodi ya wadhamini, sio kazi yangu kuzungumza, lakini kwa sababu ni mwana Yanga, ningeomba wana Yanga wasikilize viongozi wao, wasisikilize maneno ya pembeni. Wasikilize waongozi wao, kwa sababu sisi tungependa tuendelee kudominate mpira wa Tanzania, to dominate mpira wa East Africa, to dominate mpira wa Africa. Nafikiri rais ndio malengo hayo. We want to dominate Tanzania football space, tukenda East Africa tuweze kudominate lakini tukenda hata Africa presence yetu iweze ikajulikana. Hivyo mimi baada ya kusema maneno haya na kuonyesha appreciation yetu kama SportPesa, leo hii tunakabidhi kama mnavyojua mfano wa hundi. Mfano wa hundi thamani yake ni shilingi milioni 537.5. Hizi ni hela za kikweli ambazo zinalipwa kupitia benki. Najua hatutoi hundi alafu ikawa ni hundi. Sisi tunatoa hundi kimfano, lakini ni fedha ambazo zinaingia benki. Na ziko nyingine ambazo tayari tumeshazipeleka. Hivyo msifikirie kwamba hii labda ni babaisha babaisha, hapana. Sisi tuko serious, tuna deal na klabu ambayo ni very serious. Klabu ya Young Africans viongozi wake wanajitambua, na sipendi niseme mengi kuhusiana na viongozi wake, lakini kila mtu anajua mafanikio tunayapata kutokana na uongozi thabiti ambao umetulia na unajitambua. Hivyo engineer, ni kupongeze kwa mara nyingine kwa mafanikio makubwa tuliyopata. Labda kurekebisha tu makombe ambayo Young Africans leo hii wamekuja kutuonyesha Yalikuwa ni makombe mawili, kombe la FA ambalo tulipata kule Zanzibar na kombe la NBC Premier League ambalo bado liko mlima Kilimanjaro huko linaletwa. Si lazima liwepo hapa, lakini liko katika nafsi zetu tukijua kwamba wao ndio washindi wa NBC Premier League. Lakini leo tutapata nafasi ya kupiga picha na kombe hili la FA, isipokuwa tuna maombi, Mungu akijali, tukimaliza mkutano mkuu tarehe 9, tunaomba makombe yale yaje yakae pale SportPesa angalau kwa siku 3, 4, 5. Wachezaji wetu nao, wachezaji wetu mnawajua wale bettors, wale ambao wanacheza michezo yetu hii ya kubahatisha, waweze kuja pale nao.